Describe the match overall.
I mean, we played against a well-coached team. I must give credit to their coach, Ahmad. I think he is a very good coach, very progressive. The type of football that the team is playing is very good. It's just unfortunate that maybe we were a little bit superior than him. But I'm always impressed when I see a coach who is trying to play the right type of football. And this team will grow. And by the end of the season, I think they'll be a different team.
Coach, three consecutive wins, a great performance. What the secret behind of this beautiful performance?
I wouldn't really say much. I think the boys are working very hard. The technical team is really putting up some good work. But I must also say there are some impressive performance from some players. And the group is growing. We are still work in progress. There are still a lot of areas that I'm very unhappy about. But I think over time, the team is going to improve. There's still a lot of structural mistakes that I think we can improve on. And we must stay humble and not think we are entitled to the results. We have to work very hard in each and every match. And I think the boys are pitching up, and I'm particularly impressed by the two Congolese who are not in the national team. And I'm asking myself why Boka is not in the national team, why Max is not in the national team, because I think they are exceptionally good. The midfield three in total with Duke and Muda doing very well. Peter, Albert and Hussein, I think they are establishing themselves. And the good thing, we still have other top players that are outside. Mzize is very close to competition. Aziz Ki is close to competition. We are close to becoming what I believe we can be. But physically, I think we still need 5 to 7 games to be stronger and take the 90 minutes the same way we start.
Coach, how can you rate the performance of some player like Bushiri and Sure Boy today?
Showboy, I was very impressed. I wanted him to control the game, just to play simple and not stress himself and keep the team going. And he's played according to instructions. You can see I'm very impressed when somebody takes instructions. I believe he lost one ball. For me, with a good pass completion, you are guaranteed to play in my team, and I was very impressed. And the other one?
Bushiri, number 19.
Please, Bushiri.
Abushiri.
Sugar boy.
Abushiri.
Sugar did not play well.
Yeah, Sugar.
I was very unhappy with him. He was playing for himself, and he has to really pick himself up because the team is stronger. If he's not serious about his performances, I don't have time for players that play for themselves. I want players that play for the team. But he's a young boy. We must support him. We must work with him and make sure that we help him to improve, because he is a hell of a talent. A hell of a talent, but he must not be selfish, because if he's humble enough and he plays for the team, he will grow easy. But when he wants to have his own show, he will destroy himself.
So I will talk with him.
I will. I will.
Thank you, coach. Thank you.
Dakika 90 hii leo umeruhusu magoli 4 dhidi ya Yanga Afrika, lakini jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari ulizungumza kiwango cha kocha wako mpinzani na ukamsifia na ukasema kwamba unakwenda kujifunza kwake. Hakika kupitia mchezo wa leo umejifunza.
Kwanza tupongeze, tumemaliza mchezo japokuwa haikuwa malengo ya kile ambacho tulitamani kufanya. So tuwapongeze Yanga, wame deserve kwa sababu tumekosea na wao wametumia makosa ambao sisi tumekosea. Yeah.
Pengine hasa eneo lipi lilikuwa na ugumu licha ya kwenda mapumziko mmerejea, lakini mmeshindwa kupata hata goli moja?
I think ni comfortable, kuwa comfortable wakati tunapata mpira kwa sababu kuna moment ambazo tulipata 1v1 na kipa, mchezaji mwenyewe ilipaswa atulie na aweze kutumia ile nafasi, lakini bahati mbaya kutumia ile nafasi. Kwa hiyo kujiamini na mpira na kujiexpress yeye mwenyewe mchezaji, nafikiri ni kitu kizuri zaidi.
Kocha, mechi mbili mfululizo unapoteza, dhidi ya Polisi huko ugenini, leo dhidi ya Young Africans ugenini. Kitu gani umeondoka nacho kuelekea mechi zinazofuata? Ndio kwanza msimu umeanza.
Yeah, kama jinsi ulisema kweli mechi mbili tumeruhusu goli 6 kwenye mechi hizo mbili. Ni homework kwangu kama mwalimu, naipokea na kuona namna gani ya kuweza ku improve team in terms of fitness, techniques na tactics na kuwa na good mentality kwenye Pambana zaidi ili tuweze kupata matokeo mazuri. So iko kwangu na take responsibility kwenye hicho, niweze kuimarisha timu ndani ya hizi mechi ambazo zitakuwa mbele tuweze kufanya vizuri zaidi.
Msimu uliopita hapa hapa katika uwanja wa KMC mliruhusu magoli mengi mbele ya Young Africans na leo tena hivyo hivyo. Kocha, shida ni nini ama mmeshindwa kuwazuia vipi Young Africans?
Mi siko hapo kuongelea msimu uliisha, msimu uliisha, huu msimu mwingine. So tumefahamu makosa ambao wao wameyatumia set pieces, tulikuwa vizuri kwenye kujipanga na open play, two goals ambazo tumeconcede. Tulikuwa na mpango wa kuweza ku maintain 20 minutes kulingana na intensity ya timu ambavyo inavyocheza Yanga, tuliweza, lakini ndani ya zile dakika zingine 20 tuli lose concentration na wenzetu wameweza kutumia hayo makosa ambayo yametokea. Bado niseme kwamba ni na take responsibility kama mwalimu, ni homework kwangu kuhakikisha timu inakuwa bora na wachezaji wanakuwa bora.